Shangazi, mimi ndo.
Shangazi nini? Beba ndoo ingize ndani.
Shangazi, mimi ndo siwezi.
Nimekwambia beba mikono miwili. Wewe nyanyua, unataka nikunyonge? Unataka nikunyonge? Haya.
Wewe njoo hapa. Sogea hapa. Unatoka wapi? Ha? Na ulivyotoka umemwaga nani? Na yale mavyombo umemwachia nani bila kuosha? Mimi nikuoshee? Ha? Sina kuuliza wewe kibwengo. Vyombo umemwekea nani? Mimi nioshe, si ndio? Yaani umekula wewe, halafu nataka mimi nioshe, si ndio?
Babi mkubwa, sikia. Mimi nimetoa hapa miguu yangu nimeaga. Kwa hiyo itakuwa vizuri ukimuuliza mume wako. Atakuelezea mimi nilikuwa wapi.
Ha? Unaniambiaje? Unasemaje wewe? Mimi nimwambie mume wangu, si ndio? Mume wangu mimi. Kweli wewe mtoto umekuwa. Yaani wewe mtoto mimi mwenyewe nimesarenda. Hivi mtoto mbona unadharau kiasi hiki wewe? Eh? Utaishi na nani? Nani atakuweza wewe? Mtoto mdogo unakuwa una mdomo. Yaani mimi ninakuuliza maswali ya msingi, unanijibu utumbo. Nimuulize mume wangu mimi. Na kama hajanijibu basi akaoshe vile vyombo, si ndio?
Oya sikia. Sitaki tuzozane. Nishakwambia mimi nimetoa miguu yangu hapa nimeaga. Muulize mume wako atakuelezea mimi nilienda wapi. Sijui umenielewa?
Kweli nimeavagaa. Yaani natamani huyu mtoto nimfungie hata mwezi. Asitoke mtu yoyote, hata jirani asimuone. Lakini naogopa huyu mwanaume anaweza akaniacha. Sasa kuachika sitaki, ila mimi nitamkomesha huyu mtoto.
Shoga yangu, kwanza naomba unisikilize kabla hujaingia huko ndani.
Niambie.
Shoga yangu, mimi ile pesa nimeiona. Kwanza tu naomba unisamehe kabla ya yote. Ile pesa mimi nimeiona. Ile pesa nimemkuta nayo Tifa. Shoga, mimi mwenyewe sikuamini. Tena ajifanya anatia kwenye begi langu.
We.
Mimi mwenyewe nikashtuka. Kwa sasa hivi shoga yangu usijali. Mimi ile pesa nimeshaiona na sitaki tena unilipe.
Hilo mimi nilijua tu kwamba litatokea. Ila sio kesi, ni vile umegundua kosa lako, mimi nimeshakusamehe.
Mimi nataka tuishi tu kwa amani kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo basi.
Usijali, ondoa shaka, tupo pamoja.
Kwa sasa hivi mwizi wetu ndani tunamjua, tuwe naye makini. Si unaelewa?
Basi sawa, kwa vile tushamjua, inabidi tuwe naye makini.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo huyo mwizi ni nani? Ni mimi, si ndio? Kisa nimeiokota ile hela kukuweka kwenye begi lako, leo unaniita mwizi.
Bibi, njoo taratibu, si unanielewa? Kwani uongo? Wewe si ndio nimekutana nayo ile pesa?
Kwa hiyo wema wangu mimi umeniponza.
Kwa wema gani uliofanya wewe? Kwa kuiba ile pesa, alafu msingizie Sabla ndo kachukua? We vipi we?
Ah, sasa nisikilizeni niwaambie, chochote kitakachojiri humu ndani sasa hivi msinishirikishe. Maanake hata nikifanya nitaonekana bado mimi ni mbaya.
Nisikilize wewe. Ninachokwambia ni hivi, uache udokozi. Humu ndani tunaishi kama family. Sasa wewe unataka kuiba ile 20,000 uipeleke wapi? Si ukatafutia kwako? We vipi wewe? Alafu unakuja hapa eti una panic wakati wewe mwizi.
Mi mwizi. Naona mshaanza kunitenga. Sasa nisikilizeni niwaambie, nifukuzeni. Nifukuzeni alafu muone kama mtaweza.
Iba alafu uone kama kufukuza. Huu vipi? We Sabla. Wewe. Ndani kuna mambo. Wewe una nini? Ndani kuna mwakauza. We Sabla.
Mungu wangu.
Nisha, nakuja.
Wewe unaenda wapi? Hey, nyumba ina mambo humu. Hadi mapepo humu humu.
Natoka mara moja, ila nitachelewa kurudi.
Sawa.
Kiboksi yuko wapi?
Kiboksi amelala chumbani kwake.
Akiamka mwambie mjomba ametoka.
Sawa.
Baadaye.
Kwanza nimekumbuka. Hapa nimeshapata muda sasa hivi. Nafasi hiyo fursa, subiri nichangamkie.
Sasa huyu mbwa nataka nimsafirishe, usingizi aliolala alale usingizi wa milele. Haiwezekani ninyime mimi amani ya ndoa yangu.
Sabi! Sabi! We Sabi wewe!
We vipi? Mbona unakuja bila taarifa?
Shoga yangu, kuna kitu nimekumbuka nataka nikuambie.
Kitu gani hiko?
Shoga yangu, hatutakiwi kutumia nguvu sana kwenye kumteketeza huyu mtoto Kiboksi. Sasa basi, kuna sumu nataka nikuletee, umwekee kwenye kinywaji ambayo utamua taratibu ndani ya siku 7. Yaani hataugua taratibu mpaka anakufa. Naomba tu uwe makini nayo. Yaani hii haina mjadala, sijui akikuona mtu sijui inafeli. Yaani hii ni uhakika.
Sikiliza nikwambie. Hiyo sumu yako una uhakika nayo?
Au niamini mimi? Na chengine, hautakiwi humguse huyo mtoto mpaka nitakapokuletea hiyo dawa. Sijui umenielewa? Maana uchelewi kuyabananga wewe. Nakujua vizuri tu.
Sawa, nimekusikia.
Basi haya, kuwa makini.
Sawa.
Haya, poa.
Mbona anakazia nisimguse huyu mtoto? Ana nini huyu siku hizi? Bwana atajua mwenyewe.
Karibu.
Asante. Samani, nimemkuta Tifa.
Tifa?
Ndio.
Wewe Tifa ni nani yako?
Tifa mimi yule ni mpenzi wangu. Yaani kiujumla yani mimi ni shemeji yako yani. Naitwa Gwata. Sasa sijajua unaitwa nani?
Makubwa. Kwa hiyo ndo mpenzi wake Tifa.
Anyway, kitu kama hicho yani.
Sasa hapa Tifa ametoka Na ameniambia naenda kwa mpenzi wake. Sasa nashangaa wewe unakuja hapo unaniambia wewe ndio mpenzi wake. Mbona sielewi kuna nini hapo?
Kwa mpenzi wake? Mpenzi wake nani zaidi yangu mimi?
Mimi ndo nikuulize wewe uliosema mpenzi wake na yeye ameaga hapa anaenda kwa mpenzi wake. Au labda itakuwa mmepishana huko njiani wakati anakuja huko umefika hapa.
Kwa hiyo hata kusema yule ana mwanaume mwingine tofauti na mimi.
Baba, mimi hayo siyajui. Nimekwambia Tifa hayupo. Au kwani una namba zake ukampigia simu?
Mimi namba zake yule mimi sina.
Mbona unataka kuleta mauzauza hapa? Kwa hiyo sasa wewe ni usema ni mpenzi wako. Alafu inakuwaje namba zake za simu hauna?
Wewe acha tu. Kwa hiyo kama vipi nge namba zake mimi nitamcheki mwenyewe.
Mimi namba zake sikupi. Alafu hayo mambo ulikuwa nawe na Tifa, mimi mwenzako siyafagilie. Kwa hiyo siwezi nikakupa namba zake. Si unaelewa? Na siku nyingine usikanyage hapa. Kwa sababu hapa haji mwanaume yeyote zaidi ya msoma mita tu. Si unanielewa? Mwe mnakutana huko huko. Alafu ni mtoto wa kiume, kaza basi. Nenda. Mimi namba sikupi. Unaweza ukaenda.
Ila mtoto anaonekana naye kana dharau haka. Sasa unaye kaenda wapi? Au ana mwanaume mwingine? Ila ina shida.
Vipi ndugu yangu?
Safi kwema?
Kwema.
Kwema.
Za siku nyingi?
Sisi tunamshukuru Mungu.
Bwana, unajua hivi ninavyotembea tembea hivi, lengo langu ilikuwa nakutafuta wewe. Nimetoka nyumbani nikasema ngoja nizunguke zunguke nimwangalie huyu jamaa, nikimkosa mtaani niingie hata nyumbani kwake.
Ete kaifa.
Kuna jambo kidogo ndugu yangu nataka tulizungumzie. Na hili ni kunako huyu mjomba wako Kibox. Inavyoonekana yule mtoto bwana, kuna haki za msingi anazikosa. Yule mtoto inaonekana ana siku nyingi sana haendi shule. Na binti yangu mimi akimpitia hapa nyumbani kwako anaambiwa amwache afanye kazi yeye aende shule. Sasa sijajua kwamba hili jambo kwa upande wako bwana Kinyota liko vipi hili.
Ujue ndugu yangu, hizo habari unazonipatia mimi sasa hivi kwangu ni mpya. Mpya kabisa, kwa sababu mimi ninavyotoka asubuhi pale nyumbani naelekea katika mizunguko yangu, huwa naacha maelekezo vizuri kabisa kwa mama mwenye nyumba pale kwamba hakikisha huyu mtoto anaenda shule. Umeelewa? Kwa hiyo huwa sina wasiwasi, na hata ninaporudi nikiuliza mjomba umeenda shule, ndio. Nikimuuliza mke wangu ameenda shule, ndio ameenda. Sasa hicho unachoniambia kidogo kinanipa ukakasi hapa.
Sasa ikiwa mtoto wewe unamuuliza anaenda shule na kujibu ndio, mbona mimi amekuja nyumbani kwangu akaniambia kwamba anazuiliwa kwenda shule na shangazi yake? Hii mbona kama vile kuna sintofahamu ipo hapa katikati. Labda nikwambie kitu bwana Kinyota, au nikushauri kitu. Ili jambo hebu jaribu kulifanyia uchunguzi ili upate kujua kwamba kuna ukweli gani uliojificha hapa. Kama maneno ya watoto ni kweli au ni watoto tu anaongea, labda mtoto tu ampendi shangazi yake, tujue.
Okay. Mimi nashukuru kwa taarifa. Nitalifanyia kazi hili na nitagundua kama hili hichi unachoniambia kina ukweli ndani yake, kwa sababu nikiuliza naambiwa mtoto anaenda shule na sasa hivi unaniambia hivi. Mimi nitalifanyia kazi ndugu yangu.
Basi hamna shida. Wewe fanya hivyo bwana.
Shukrani.
Mtoto anatakiwa apate haki zake za msingi yule.
Sawa.
Bado mtoto mdogo yule. Sawa bwana.
Ele.
Nisha. Nisha.
Abe.
Sabla yuko wapi?
Bwana maswali gani ya kuniuliza mimi? Kwani mtoto mdogo mpaka umuulize yuko wapi?
Basi sawa, karibu kula. Mikate yako hii hapo na juisi yako hii hapo. Vile pale vya Sabla, muda wote akirudi atakula.
Hey, yaani una bahati wewe. Yaani nilipanga nile vya kwangu nimalizie na vya kwako. Wewe sikizurule.
Haujishikilii.
Na shoga yangu amekufundisha kizungu au sio?
Kawaida.
Tifa. Naomba glasi yako.
Glasi yangu wewe ya nini?
Kwani kuna ubaya? Mimi nikikupa hiyo ukanipa hiyo.
Lakini kila mtu ana glasi yake au?
Mimi sijaona ubaya kwa sababu sisi wote ni ndugu humu ndani, tunaweza tukashare kitu chochote. Shika.
Mbona Sabla? Hiyo juisi ina shida gani? Juisi zote zimewekwa sawa sawa. Mbona napenda kelele alafu isitoshe hiyo ni muda wa kula jamani, starehe gharama. Ah. Mimi sipendi kama nini. Mkuu huko.
Mimi nataka juisi ya Tifa. Tifa, chukua hii juisi.
Lakini kila mtu ana glasi yake au? Na hizi juisi zote juisi ni hiyo moja. Wewe weje utaki glasi yangu mimi?
Anyway, tuachane na shika hii ya kwangu, nipe hii.
Sitaki juisi yako. Ningekuwa nataka juisi yako ningekwambia. Nataka juisi ya Tifa. Tifa, naomba juisi yako. Tumia juisi yangu. Kwani kuna ubaya gani wewe ukitumia glasi yangu?
Kwa hiyo kwani unahisi nini?